Ambao kama unaweza kufanyika hapa kwetu, basi Mungu atupe nini?
Ndio.
Huwa tunaona hayo maji kila mwaka, kuna dereva mmoja naye na kiherehere na kimbelembele pale Dumila pale, wenzake wamesimama wanasubiri maji yapite, yeye anajaribu. Kumbe mengine yanatokea hapa, tuyanywe. Tuyanywe yapungue, mengine tulimie mashamba, mengine tuwape ng'ombe, kuliko tunayaacha yanaenda tuyatumie, alafu yanaenda kuua ndugu zetu huko. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo lazima tuseme ni halali. Kama serikali ya Tanzania itatafuta vyanzo vingine ikajenga mradi mkubwa kama huu, huu mradi ni wa manufaa na utakaa kwa miaka mingi sana. Umesema kufikia mwaka 43 ambao mimi nitakuwa sipo, utakuwa unahudumia watu wangapi?
304,717.
Watu 300,000. Leo imeniuma, lakini si kitu. Sisi lazima tuanzie sehemu fulani. Tuanzie sehemu fulani, tuweke hii miradi mpaka tumemaliza mwaka 43. Labda mheshimiwa mbunge hata wewe utakuwa na ubunge umemaliza. Tujitahidi sasa, tukubaliane hapa wote tuliofika, kila mmoja kwa sehemu yake.
Ndio.
Tujiunge kwa pamoja kwa mawazo, alafu tutapeana mawazo.
Ndio.
Kwa bahati nzuri wakuu wa mikoa tunafahamiana kwamba jamani, kuna shughuli iko huku itatuhudumia sisi wote. Tukiwa na mkakati wa pamoja kwamba mradi huu ni wa mikoa mitatu,
Mm.
na tukachagua timu ambayo ina wakuu wa mikoa, wataalamu, viongozi wa wilaya hizi na wabunge, na tukaanza mkakati wa kupigia kelele.
Ndio.
Mama Samia ni msikivu na serikali yenyewe kama ilivyo ni sikivu, na Chama cha Mapinduzi wakati wote inapoona kwamba kuna shughuli kama hizi za maendeleo, nao pia ni wasikivu.
Ifikapo mwaka huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama za ujenzi wa bwawa kwa awamu ya kwanza ni takriban bilioni 100. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 19 na 20, bwawa la maji la Dongo lilitengewa jumla shilingi milioni 600, ambapo kuna baadhi ya shughuli zimefanyika nitazisoma baadaye. Kwa sasa mtaalamu mshauri ameendelea kufanya marekebisho ya taarifa ya usanifu wa kina kufuatia maoni yaliyotolewa na wizara, na taarifa ya usanifu wa kina ishawasilishwa katika Wizara ya Maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa gharama za ujenzi wa bwawa la maji la Dongo ni zaidi ya bilioni 89 ya bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2021 ya ujenzi wa mabwawa, ambayo katika mwaka 2021 gharama ya ujenzi wa mabwawa Tanzania ilitengwa shilingi bilioni 10.2 na ni zaidi ya shilingi bilioni 84.6 ya bajeti ya mwaka wa fedha 2021 ambayo imetengwa shilingi bilioni 15. Serikali inatafuta vyanzo vingine vya fedha, chanzo kingine cha fedha kikubwa ili utekelezaji uweze kufanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usimamizi wa bwawa la Dongo unasimamiwa na ngazi ya wizara, lakini pia na RUWASA makao makuu kwa kushirikiana na RUWASA makao makuu. Mradi wa maji wa ujenzi wa bwawa la Dongo ni bwawa la kimkakati kama nilivyosema, ni bwawa kubwa kutokana na linaendana na vigezo ambavyo vya kimataifa vya mabwawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji ambao umefanyika mpaka hivi sasa, upembuzi yakinifu umekamilika, usanifu wa chanzo cha maji umeshakamilika, usanifu wa mtambo wa kusafishia maji umeshakamilika na tathmini ya mazingira imeshakamilika. Manufaa ya bwawa la maji la Dongo. Mradi una uwezo wa kuhudumia wilaya tatu zenye wakazi zaidi ya 114,000. Aidha, mradi huu utaongeza muda wa wananchi kufanya shughuli nyingine za kiuchumi na kupunguza adha atakayokutana nayo akina mama na watoto wanapotafuta maji, ili kuwaondolea wananchi adha kubwa ya upatikanaji wa huduma ya maji na kuweza kufanikisha lengo la serikali la kumtua mama ndoo kichwani, ikiwa ni pamoja na kuongeza hali ya upatikanaji wa maji safi na salama. Pia kukamilika kwa bwawa hili kutadhibiti mafuriko yanayosababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara katika maeneo ya Dumila mkoani Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema awali kwamba bwawa hili litahudumia wilaya tatu. Maji haya baada ya kufanya tathmini yameonekana yanafika mpaka eneo la Dumila kwenye bwawa, kwenye daraja lile ambalo linasumbua kila mwaka. Kwa hiyo kukamilika kwa bwawa hili kutasaidia pia kupunguza mafuriko katika pale Dumila mkoani Morogoro katika wilaya ya Gairo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango wa muda mfupi na wakati tunasubiri mradi wa huu mkubwa kukamilika, sisi kama wilaya kushirikiana na ngazi ya mkoa, hivi vijiji ambavyo viko ndani katika eneo hili la bwawa la Dongo vyote tumeshavifanyia utafiti wa maji chini ya ardhi vyote, ili kuweza kuvichimba visima, baadaye tuweze kufanya usanifu tuwasambazie maji wakati tukisubiri ujenzi wa bwawa kukamilika wapate maji kwa uhakika. Kwa hiyo ni mkakati wetu na tumeshauanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto Ambayo tunakutana nayo, mradi huu ni mkubwa na unahitaji rasilimali fedha nyingi, hivyo kuingizwa kwenye mpango na bajeti ya kawaida inakuwa ngumu kwa sababu gharama ni kubwa, kama nilivyosema awali ni bilioni 100. Hivyo serikali inaendelea kutafuta chanzo cha fedha cha uhakika ili mradi huu ukianza uanze kujengwa usikwame. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na changamoto ya vyanzo vya maji katika wilaya ya Kiteto, ujenzi wa bwawa la maji la Dongo ni muhimu sana kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji katika wilaya. Hivyo basi tunaomba utusaidie katika kuhakikisha ujenzi huu unaanza mara moja ili wakazi wa Kiteto wanufaike na bwawa hili la maji. Naomba kuwasilisha.
Zinaweza kuwa na wataalamu kama tutakavyoona inafaa na wabunge, tukalizungumza swala hili kwa pamoja na serikali kuu, hakuna linaloshindikana. Nikupongeze Mheshimiwa DC, wewe umeiona hii ngoma ukaona ngoma hii nzito, lakini ni ya muhimu.
Nzito. Yeah.
Sasa wote tuliofika hapa ni timu ambayo imeongezeka kuanzia ulipoanza.
Ni kweli.
Wakati natembea kutafuta kura huku, kwa kweli tulipata kura nyingi sana, na nikamwambia wananchi hawa, na sisi tuwalipeni fadhila kwamba Chama cha Mapinduzi kinatumikia kwa heshima kubwa sana, na mimi nitaendelea kuwa sauti yenu kule bungeni. Nachowaomba tu ni mshikamano, mpendane, sawa sawa. Wakulima na wafugaji mkishikamana, ndio msingi hasa wa maendeleo yetu, si ndio ndugu zangu? Na sisi ni watoto wa Mwalimu Nyerere, si ndio? Kati ya vitu ambavyo Mwalimu Nyerere hataki kusikia kabisa ni kitu kinaitwa ubaguzi, si ndio? Na mimi nisisikie hayo huku, si ndio? Mimi nataka nikitembelea kwenye kata hizi nione mnaheshimiana, maeneo mliotenga kwa ajili ya ufugaji yabaki kuwa ya ufugaji, yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo yabaki kuwa ya kilimo. Ili bwawa litatunufaisha sana. Mtuombee. Tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amedhamiria kuleta maendeleo makubwa sana kwa Watanzania. Lakini tumuombee aendelee kupata afya njema ili aweze kuleta maendeleo kwa Watanzania huku, si ndio ndugu zangu?
Wananchi wa Laiseri, wananchi wa Dongo, naamini tuko hapa kwa sababu ya kufurahia neema kubwa ya mradi unaoenda kuanzishwa, mradi wa bwawa. Bwawa hili litakuwa ni kwa maslahi mapana ya kwetu sisi wenyewe wananchi. Litakuwa lina maslahi kwa wafugaji, litakuwa lina maslahi kwa wakulima, litakuwa lina maslahi kwa yoyote yule, kwa kizazi hiki na kijacho. Magari yote haya ni serikali. Kuja huku kote, imani kubwa kwa wananchi wake. Rai yangu kwenu, miundombinu yoyote itakayowekwa na serikali ni fedha nyingi. Ninaomba sisi wananchi na hususan vijana pamoja na kina mama, niombe tuilinde, tuitunze kwa maslahi ya kwetu sisi wenyewe.